Ya msajili, sio karatasi yangu. Na msajili wa vyama ndio anayetambua vyama vya siasa. Sasa Maalim bingwa siku hizi wa kumshambulia msajili, anamshambulia sana msajili. Lakini wakati swala hili linapoanza, baada ya wajumbe wa mkutano mkuu kupeleka barua kulalamika namna mkutano mkuu wa Agosti 2016 ulivyoendeshwa, katibu mkuu alimwandikia barua msajili. Hii barua alimwandikia msajili, na hii hapa saini ya katibu mkuu ndio alimwandikia msajili wa vyama vya siasa. Maalim Seif kamwandikia msajili wa vyama vya siasa. Nasoma tu para zilizoanza. Tafadhali rejea barua yako ya tarehe 24 Agosti 2016 inayohusu mada iliyopo hapo juu. Maalim anamweleza msajili, The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, kinaishukuru na kuipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kusimamia vyema sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya 1992 na kanuni zake za usajili wa vyama vya siasa ili kuhakikisha vyama vya siasa vinafuata kikamilifu sheria na kanuni hizo pamoja na katiba na kanuni za vyama husika. Maneno kwa maandishi ya Maalim Seif anampongeza msajili wa vyama vya siasa kwa kusimamia vizuri sheria namba 5 ya vyama vya siasa na kanuni zake ili vyama vihakikishe vinafuata katiba zao. Sasa ubaya wa msajili ulitokea kwamba baada ya kuwa amekusanya ushahidi wote, kaipitia katiba ya CUF, akasema kwamba kwa katiba ya CUF mwenyekiti halali wa chama cha CUF ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba aliyechaguliwa mwaka 2014, ambapo pia katibu mkuu wa chama pia alichaguliwa. Sasa imekuwa tena msajili hajui kazi, lakini yeye mwenyewe alikuwa anampongeza. Sasa Maalim Seif anatapatapa na mfamaji ni mtu hatari, manake hataki afe peke yake. Ukitaka kwenda kumuokoa, Beni Haji ametaka kumuokoa kwamba basi hebu niwe katikati hapa mpate fursa, labda mnaweza mkazungumza wenyewe mkayamaliza. Basi tena yeye ameamua, anatangaza kwamba ameshinda kesi, na watu kwa anawadanganya kabisa, anasema watu wanasherehekea kwamba bodi yetu inatambuliwa, sisi ndio wenye bodi, mambo yetu ni mazuri, jambo ambalo jaji hajalizungumzia kabisa. Jaji kasema taratibu mlizosajili bodi, mnapaswa katika kikao chenu kushirikisha taasisi ya serikali inayohusika na mambo ya vyama vya siasa. Sasa naambiwa na wenyewe wamekutana. Nyie mnajua ofisi kuu ya chama iko wapi? Miaka yote ofisi kuu ya chama iko, na kwa kawaida Maalim Seif engekaa hapa na anapajua Buguruni, lakini anapaogopa kuja Buguruni siku hizi. Sasa anasema wamekutana, baraza kuu limekutana mahala pasipojulikana, sio ofisi inayotambuliwa kuwa ni ofisi ya chama cha CUF. Na wamemwalika nani? James Mbatia na meya wa Ubungo Jacob, kwamba hao ndio wanakuja kuthibitisha kwamba wametimiza akidi. James Mbatia atajua wajumbe wa baraza kuu.
Taasisi ya umma ya taasisi ya serikali inayoshughulikia mambo ya vyama ni msajili wa vyama vya siasa. Na sisi katika mikutano yetu yote mikuu, tunapofanya mkutano mkuu, tunaalika msajili wa vyama vya siasa. Mkutano mkuu mmoja tu ndio msajili ya kualikwa, na ule mkutano wa mipango wa 2016 ndio katibu mkuu hakumwalika msajili wa vyama vya siasa. Sasa Mbatia, jamani, James Mbatia, ndugu zangu wa Zanzibar mtakumbuka tulikuwa na mgogoro, wawakilishi wetu wakaondolewa kwenye baraza la wawakilishi na wabunge,
Na wabunge wakawa hawakuja bungeni
tukafanya uchaguzi mdogo 2003 nadhani, tukaweka wagombea.
kwa marudio
James Mbatia akaweka kambi Pemba, akaenda kuwawekea pingamizi wagombea wa CUF,
sita
wagombea sita wa CUF wakaondolewa wasiwe wagombea, tukawa hatuna mgombea wa CUF. James Mbatia akaweka wagombea wake akitegemea kwamba ndio watakaochaguliwa kuwa wawakilishi. Ikabidi tufanye maamuzi ya kupiga kura za maruhani, kwamba wapiga kura wakaenda kule hawakumchagua yeyote. Wagombea wa James Mbatia wakakosa hata zile kura za kuweza kurudishiwa fedha unayoweka unapokuwa mgombea. Sasa leo Maalim Seif ameshasahau haya. Ameshasahau huyu bwana huyu alituwekea pingamizi wagombea wetu 2003 wakaondolewa. Sasa nini hasa lengo la Maalim Seif? Kwa sababu ingekuwa anahitaji kukijenga chama. Tumejaribu suluhu, mashehe wamejaribu suluhu, hataki, hataki, na amezungumza hadharani kwamba Lipumba akitokea hapa mimi naondoka. Lengo lake ni kwamba chama cha CUF kifutwe. Hilo ndio lengo lake, na ndio maana anasajili bodi, anamuita James Mbatia na Boniface Jacob, kwamba Boniface Jacob ndio kiongozi wa serikali anayekuja kuthibitisha kwamba baraza kuu limefanyika.
na Boniface Jacob.
Halafu anazungumza mambo ambayo jaji wala hajayazungumza. Amepata hoja nyingine ya kuondoka na ile hoja kwamba wakati wowote ataapishwa. Sasa anaona kwamba pakukimbilia wapi? Nimemshinda Lipumba, basi hiyo ndio iwe hoja, watu wafanye sherehe za kumshinda Lipumba. Hana lengo, hana lengo la kujenga chama cha CUF. Na walishasema wanafanya maamuzi magumu. Yeye anataka kuaminisha jamii kwamba bila yeye kuwepo CUF haiwezi kuwepo. CUF ni chama cha kudai haki. Nchi yetu haina haki. CUF itaendelea kuwepo na kuendelea kudai haki. Na ndugu zangu, tofauti kubwa ya kisiasa kati yangu mimi na Maalim Seif ni swala la hoja aliyokuja nayo ya muungano wa mkataba. Alieleza kwamba muungano wa mkataba, yeye ni muumini wa muungano wa mkataba, na anapozungumzia muungano wa mkataba anasema kwamba huu utakuwa ni muungano ambao Hebu nimnukuu kusudi nisikosee maelezo yake katika kijitabu alichokiandika. Katika mfumo huu wa muungano wa mkataba kutakuwa na serikali mbili, ambapo Jamhuri ya Tanganyika itakuwa na serikali yake na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar itakuwa na serikali yake, zote mbili zikiwa na mamlaka kamili kitaifa na kimataifa. Na kisha serikali hizo mbili zitafunga mkataba wa mashirikiano baina yao ambao unaweza ukapewa jina la Tanzania Union Treaty. Yale maeneo yatakayokubaliwa kuwa chini ya ushirikiano wa nchi mbili huru yatasimamiwa na Kamisheni ya Muungano, Tanzanian Commission, kama ilivyo kwa Kamisheni ya Ulaya, European Commission, au jina jingine lolote litakalokubaliwa na nchi hizo mbili. Kila nchi kati ya Zanzibar na Tanganyika zitakuwa na hadhi ya nchi kamili, sovereign state, na zitakuwa na uwanachama wake katika Umoja wa Mataifa, United Nations, na pia katika jumuiya, mashirika na taasisi nyingine za kimataifa. Lakini kwa kuzingatia msingi wa mashirikiano zinaweza kukubaliana kuratibu sera zake za mambo ya nje kadri zitakavyoona inafaa. Sasa ndugu zangu, mimi nikamweleza kwamba mbona unataka kutuletea matatizo? Unataka chama chetu kifutwe? Kwa sababu vyama vyetu hivi vimeasisiwa na kusajiliwa kwa masharti kwamba vinakubali kuwepo kwa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.